السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك راهبين طائعين، إليك مخبتين أواهين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. أيها الأحبة، ndugu zangu wapendwa Waislamu wa mji huu wa Dodoma, asimatu dawla, asimatu Jumhuriyati Tanzania almuttahida, ndugu zangu wenyeji wa mji huu wa Dodoma ambao ni makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wale waliotoka nje ya Dodoma na wasafiri waliotoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, tulihudhuria katika msikiti huu wa Manyema uliopo katika barabara ya 7 kwenye tarehe ya leo, tarehe 22 Dhulhijja ya mwaka wa 1446 Hijiria, ambayo ni sawa na tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2025 Miladia. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na taufiki yake ametukusanya ndani ya nyumba hii, miongoni mwa nyumba zake tukufu, kwa lengo na madhumuni ya kuambiana maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miongozo yake, ambayo tunaamini kwamba itatunufaisha katika maisha yetu ya hapa duniani na huko akhira tunapokwenda. Mazungumzo yetu ya leo yatakuwa katika vipindi viwili vikuu. Kipindi cha sasa cha baada ya swala ya alasri mpaka nyuma kidogo ya wakati wa maghrib, kabla ya kuingia maghrib kwa dakika chache, ili tupate nafasi za kujiandaa kwa swala ya maghrib. Na kipindi cha pili kitaanza mara baada ya swala ya maghrib mpaka pale itakapoingia swala ya Isha, au pale tutakapokuwa tumeruhusiwa na nyinyi ndugu zetu pamoja na uongozi wa msikiti huu kuendelea zaidi ya muda huo, na likawa hitajio la kufanya hivyo lipo. Lakini mimi sipendi kutawilisha maneno mpaka watu wakachoka. Kwa hiyo nitajitahidi nifikishe ujumbe wangu nilioubeba na nilioufahamu kutoka kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mazungumzo mafupi. Pamoja na kwamba haya ninayotaka kuyasema leo hii na nishayasema sana katika siku nyingine, ni mambo mapana sana na ni mambo marefu, yanahitaji darasa endelevu lenye utulivu kwa muda mrefu. Lakini tutatosheka sisi na machache tutakayookota okota kutoka kwenye mafunzo ya Uislamu. Allah awalipe kila la kheri kwa kuhudhuria kwenu. Mmetuheshimisha na mmetutia nguvu kwa kuhudhuria huku. Kadhalika Allah awalipe kila la kheri ndugu zetu, wenyeji wetu wa msikiti huu, wakiwemo trustees na mashekhe na maimamu, waalimu walio katika msikiti huu na maratibu wa msikiti huu, yani maamuma wale wanaoswali hapa pamoja na wanafunzi wa jamii alhadhirin. Allah walipe kila la khairi, awabariki na awahifadhi, kwa sababu kupata nafasi hii ya kuzungumza na Waislamu na Waislamu wakawa wako tayari kukaa kukusikiliza, wakaacha shughuli zao, si jambo dogo. Na hizo ni katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si kila mtu husikilizwa. Kwa nyinyi kwa khiari yenu bila kulazimishwa mkakusanyika hapa na nafasi hii ikapatikana, hatuna budi kuwashukuru nyote kwa ujumla. Mazungumzo yetu na maudhui ambayo tutaizungumza ni hasasi jiddan, mazungumzo muhimu sana sana. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie kuyaelewesha na nyinyi muelewe vile inavyotakiwa. Mimi leo nataka nizungumze kitu kimoja miongoni mwa vipengele muhimu vya Uislamu. Dini yetu ya Kiislamu ni dini adhim, dini tukufu, dini yenye mambo mazuri ambayo hayapatikani katika mfumo mwingine wowote wala katika dini nyingine yoyote. Uislamu una mafundisho mazuri mno, na laiti kama Waislamu tuamua kikweli kabisa kuyafahamu mafundisho ya dini yetu kwa usahihi, kisha tukayafanyia kazi, tungeishi katika raha ya hali ya juu, na Uislamu ungetawala katika huu ulimwengu, na ungeogopewa na ungeheshimika. Miongoni mwa misingi madhubuti ya Uislamu Ni kuwa sheria ya Kiislamu katika makasidi yake na malengo makuu ya kuwekwa sheria ya Kiislamu, Uislamu umekuja kuvihifadhi na kuvilinda vitu vitano ambavyo vinaitwa ad-daruriyatul khams. Tapenda wanafunzi na wale wanaopenda kujifunza wawe wanaandika ninayoyasema, ima kwa daftari na kalamu, au kwa wale wenye simu zao smartphone wafungue sehemu za kuandika, andika nukta zile muhimu kabisa zitatusaidia. Mimi binafsi huwa naandika, hata kama wakati mwingine sitazami kile nilichoandika, lakini kwanza naandika, alafu nasoma nilichokiandika, alafu nakiweka akiba. Leo ukija ukiniuliza muhadhara niliofanya miaka 20 iliyopita, faili lake ninalo, hata kama ni jambo dogo, lakini naandika na tarehe na hifadhi kwamba huu ni muhadhara wangu nimeutoa mahali fulani. Kwa hiyo vizuri tuandike, tuweke kumbukumbu ya yale tunayoyasoma. Narudia tena, miongoni mwa mambo mazuri ya Uislamu ni kuwa Uislamu umekuja kutulindia mambo makuu matano ya lazima. Ukiitazama sheria yote ya Uislamu ndani ya Qur'ani na kupitia sunna na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kauli za ufafanuzi na ushereheshaji zilizonukuliwa kutoka kwa maswahaba na wanafunzi wa maswahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba, ukirejea katika Qur'ani ukaangalia ufafanuzi huo ulipotolewa, utaona mafunzo ya Uislamu yote yanalenga katika kuvilinda vitu vikuu vitano. Kitu cha kwanza, sheria ya Kiislamu imehimiza na kuwajibisha kuilinda dini, hifdhu dini. Lazima dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilindwe na ipewe himaya na ulinzi wa kutosha. Na hatua ya kwanza ya kuilinda dini isipotee ni kujifunza dini. Ili Qur'ani isipotee ni lazima watu wajifunze Qur'an. Ndio inakuja ile maana sahihi kabisa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, Suratul Hijr. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an na hakika sisi ni wenye kuhifadhi, kuilinda. Hatua ya kwanza ya kuilinda Qur'an ni kuisoma na kuihifadhi katika vifua vyetu na kufahamu maana yake na kuifanyia kazi. Kwa hiyo dini yatakiwa ilindwe, na moja katika njia za kulinda dini ni kuisoma, na moja katika njia za kuilinda dini ni kuifanyia kazi dini na kutekeleza yale tuliyotakiwa tuyafanye na tuyaache yale tuliyokatazwa. Lakini moja katika njia ya kuhifadhi dini ni kuifikisha kwa wengine. Lakini pia kwa wale wenye mamlaka katika serikali za Kiislamu wanataka kuihifadhi dini kwa kuwakemea na kuwakanya wale wote wanaochezea maandiko ya dini. Lakini kwa maulamaa na wao kubainisha mafundisho ya dini na kurekebisha uharibifu wowote unaofanywa na wapotoshaji. Maulamaa wanatakiwa wasimame wabainishe kwa kufanya rududi za kiilmu na majibu ya kielimu Kuwakosoa wakosoaji. Dini itahifadhika. Msingi wa kwanza ni kuhifadhi dini, na msingi wa pili miongoni mwa misingi muhimu kabisa ya sheria ya dini yetu ni kuzilinda nafsi na roho za watu. Uislamu miongoni mwa malengo yake, ukiangalia sheria zilizomo ndani ya Qur'ani au kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufafanuzi wa wema waliotangulia, utauona Uislamu unahimiza juu ya kuzihifadhi roho na nafsi za watu. Maudhui yangu itakuwa kwenye nukta hii kwa leo. Moja katika hizi nukta tano hii itakuwepo. Hili ni jambo la pili, na ndiyo maana sheria ya Kiislamu ikaharamisha kuua, bali kujiua pia haifai. Ukaona si nafsi yangu mwenyewe bwana, acha ninywe sumu nife, haramu katika sheria ya Kiislamu, haramu. Hivyo hivyo kumuua mwingine au kuimwaga damu yake kwa kumjeruhi au kwa kumkata kiungo au kwa kumvunja, katika mambo yaliyotiliwa mkazo kabisa katika Qur'an kuwa yalindwe ni nafsi. Wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni mpaka mwisho. Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a. Aya hizi tulifafanuzi tutakapofika katika sehemu yake insha Allah. Lakini sheria ya Kiislamu imekuja kuhimiza na kuwajibisha kulindwa nafsi na roho za watu. Jambo la tatu lililohimizwa na sheria ya Kiislamu na kustakiwa yalindwe jambo hilo lilindwe ni al-aqlu, akili. Akili haitakikani mtu afanye jambo litakalo iteteresha akili ya mtu na kuiharibu, ima kifikra au kwa kutumia kitu chochote kama ulevi, akawalewesha watu, ima kwa pombe au kwa mihadarati, madawa ya kulevya, bangi na mingineyo, katika mambo yenye kuharibu akili, katika mambo ya uraibu. Sheria ya Kiislamu imeweka hukumu kali dhidi ya waharibifu wa akili za watu. Jambo la nne, sheria ya Kiislamu imekuja kulinda al-a'radu, pia wengine wanasema an-naslu, kulinda heshima za watu zisivunjwe. Haifai mtu kuvunja heshima ya mwingine kwa kumsingizia mambo machafu na kuzitaja aibu zake na kasoro zake na kuziweka hadharani na mingineyo katika mfano wa hayo, kama matusi na kebehi na kejeli. Pia katika upande wa hiyo hiyo an-naslu ni kuhifadhi nasabu za watu na vizazi vyao. Sheria ya Kiislamu ikaweka misingi mikuu ya ndoa ili watoto wote watakaozalikana wazaliwe kwenye ndoa zinazotambulika na Uislamu, fulani ajulikane kuwa baba yake ni fulani, na ikakataa kuwaacha watu waishi kama ng'ombe, mbuzi na kondoo na kuku na wengineo ambao hawazijui nasabu zao. Anaweza akawa mama mmoja katika uzao mmoja, baba 12 kwa wanyama, na hilo si ajabu, na ndivyo walivyo. Lakini kwa wanadamu hapana, lazima utaratibu wa ndoa upite, nasabu ifahamike. Hata kama mama atazaa kwa baba tofauti, lakini itajulikana kwamba mama huyu aliolewa na baba huyu akazaa naye watoto watatu, kwa hiyo hawa fulani ibni fulani na fulani ibni fulani na fulani ibni fulani. Kisha baba wa kwanza akafariki au akaachana na mama, akaja bwana mwingine akaoa.
akazaa naye watoto wengine. Kwa hiyo hawa wengine baba yao ni huyu mwingine namba mbili, kwa hiyo hawa ni fulani bini fulani. Hawa na hawa wamechangia mama. Hata kama ataolewa na baba watano tofauti akazaa nao, sheria yataka mpangilio huo utunzwe, kutunza vizazi vya watu na nasabu zao. Katika jambo la tano katika haya mambo matano ni kuchunga mali za watu, kwamba kila anayemiliki mali yake ibaki katika umiliki wake, ila itakapokuwa ameamua kuhamisha umiliki huo kwa njia zinazokubalika, ima kwa kuuza au kwa kutoa zawadi au kwa kutoa sadaka au kwa kuweka wakfu au kwa kubadilishana au kwa kurithiwa baada ya yeye kufa, umiliki ukahama kwenda kwa mtu mwingine. Lakini kama haikupatikana njia ya halali katika kujimilikisha mali, sheria ya Kiislamu inalipiga vita hilo. Kwa hiyo inahimiza zihifadhiwe mali. Ukishaona kwamba kuna sharia ya Kiislamu, basi sharia ya Kiislamu kutoka mwanzo mpaka mwisho, malengo makuu ni kuilinda dini, kulinda nafsi, kulinda akili, kulinda hishma na nasab, na kulinda mali. Kwa wasomi wa sheria ya Kiislamu wanalielewa hili. Kwa hiyo haya ndio maqasidu ash-shari'ati al-islamiyya, na hizi ndio zinazoitwa ad-daruriyatu al-khams, mambo ya lazima matano ambayo yafaa kulindwa. Mimi nitayataja mambo matatu katika haya matano. Sitataja jambo la kuhifadhi dini kwa ufafanuzi wake, kwa sababu huu ni muhadhara wa takriban siku mbili mpaka siku tatu. Huo wa kuhifadhi dini peke yake na taratibu zake. Kwa hiyo hili nitaliacha pembeni kwanza. Na suala la pili, uhifadhi wa akili na kuilinda. Hili pia nitaliacha pembeni leo, pamoja na umuhimu wake na ukubwa wake, kwa sababu sasa hivi watu wengi wamevurugwa akili zao. Hivyo basi kuna haja ya kufafanua na kuweka wazi na kuielimisha jamii itahadhari juu ya hatari ya uharibifu wa akili, kwa kuwa vijana wengi wameingia katika uraibu wenye kuzivuruga akili zao, wakiona wenyewe wanastarehe na wakahesabu kwamba huo ndio ujana. Lakini leo sitapata nafasi ya kulizungumzia hilo. Nitayazungumza matatu katika haya kwa sababu unaweza kuyakusanya kwa pamoja katika mazungumzo mamoja haya ya wakati huo. Uislamu umetukataza kuua nafsi, tena makatazo makali sana. Lakini tukitaka kusema kuhusu la kuua nafsi, lazima tuongeze kipengele kimoja katika sheria kinatajwa, hata Qur'ani inataja hivyo, nayo ni kuua nafsi bila ya haki, kuiua nafsi isiyostahiki kuuawa, kwa sababu zipo nafsi zinastahiki kuuawa katika sharia ya Kiislamu kwa utaratibu wake ambao nitaugusia kidogo. Lakini kiujumla sheria ya Kiislamu inaharamisha vikali mno kuua nafsi ya mwanadamu pasi na haki, na uharamu huo hauishii katika kumuua mwanadamu Muislamu tu, hata asiyekuwa Muislamu. Na sheria ikaihesabu kuwa jambo hilo Ni katika akbarul kabairi, madhambi makubwa miongoni mwa madhambi makubwa, kubwa ya madhambi makubwa ni mtu kuua nafsi pasi na haki. Kama aliyemuua ni mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Yoyote atakayeua nafsi iliyo ya Kiislamu ya mu'min hali ya kuwa ni mwenye kukusudia kwa makusudi, yoyote atakayemuua Muislamu kwa makusudi, basi malipo yake yatakuwa ni moto wa Jahannam, hali ya kukaa humo milele. Jambo la kwanza, atakaa motoni milele, na Allah atakuwa amemughadhibikia, wa ghadhiba Allahu alayhi, na Allah atakuwa amemughadhibikia, wa la'anahu, na atakuwa amemlani huyo, amelaaniwa na Allah, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu kali. Jahannam ataingia na adhabu kali nyingine atazipata, na ghadhabu za Allah zitakuwa juu yake, na chuki na hasira na laana ya Allah ataipata hapa duniani na akhira. Kwa nini ameiua nafsi ya mu'min? Kwa nini amesababisha kuuawa mu'min? Qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, wa hadhihi al-aya nahyun an qatli an-nafsi al-muharrama mu'minatan kanat au mu'ahadatan illa bilhaqqi alladhi yujibu qatlaha. Al-Imam Al-Qurtubi Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa akiitafsiri aya hii na kuifafanua, akasema aya hii ni makatazo ya kuiua nafsi iliyoharamishwa kuiua, ni mamoja nafsi hiyo ni nafsi ya mu'min au kafiri asiyekuwa mu'min anayeishi na Waislamu kwa misingi ya amani na kwa mikataba ya amani, isipokuwa kwa haki ambayo inapelekea na kuwajibisha kuiua. Mtu mu'min Muislamu na asiyekuwa Muislamu ambaye anaishi katika nchi pamoja na Waislamu kwa mikataba ya amani, ni mamoja amani hiyo imetoka juu kwa mtawala, au amani hiyo amepewa na Muislamu mmoja katika Waislamu wengi kwa mikataba maalum na makubaliano maalum, au wanaishi pamoja na Waislamu katika nchi yao, ni haramu kuiua nafsi hiyo isipokuwa kwa haki ambayo inalazimisha kuuawa. Muislamu anaweza kuuawa kwa haki. Kwa haki vipi? Kwa mfano, qatala rajulan mu'mina, mtu amemuua mu'min, amemuua Muislamu, kachomoa bastola kampiga risasi, kachomoa upanga kamkata kichwa, kamkita mkuki, kamchoma kisu, kampiga ngumi, kampiga jiwe, kamgonga na gari kwa makusudi, kamsukuma kwenye jabali au kwenye gorofa kwa makusudi, kamtosa baharini, kamchoma moto kwa makusudi. Maadamu amefanya hivyo, hata akiwa yeye ni Muislamu aliyefanya hivyo, sheria ya Kiislamu yatuambia huyu auawe. Man qatala qutil, atakayeua na yeye atauawa, na pale akiuawa atakuwa kauawa kwa haki. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kwa sababu Kwenye kisasi, kwenye kulipiza kisasi kunapatikana uhai, enyi watu wenye akili. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea ndani ya Qur'ani vile vile katika Suratul Maida kwamba huo ndio utaratibu wake aliyouweka kwenye vitabu vyote vya mbinguni, kwamba atakayeua auawe. Akasema wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-ayna bil-ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratun lahu waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humudh dhalimun. Allah subhana anatueleza katika aya hii kwamba sisi tumewaandikia wao wana wa Israeli ndani ya Taurati kwamba nafsi italipizwa kwa kuwa nafsi nyingine, nafsi italipiziwa kwa kuua nafsi nyingine. Umemuua mtu na wewe utauliwa kwa vigezo na taratibu za sheria zilizowekwa ndani ya Qur'an na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna nafsa bin-nafs yako ndani ya Qur'ani haya na yapo katika Taurati vile vile. Ukifungua kwenye Biblia utayaona. Jicho litatobolewa kwa kutoboa jicho. Umemtoboa mwenzako jicho kwa maksudi, lako litatobolewa. Umelichokonoa ukalitoa, na lako litatolewa. Walaina bil'ain wal-anfa bil-anfi, umemkata mtu pua, yako itakatwa. Waludhuna biludhun, na sikio kwa sikio, ulimng'ata sikio ukalitoa, lako litakatwa pia. Umelikata kwa kisu, utakatwa kwa kisu. Wasinna bisinni, na jino kwa jino, jino litalipizwa kwa jino kwa maksudi, na jino lako nalo litang'olewa. Ulimpiga kichwa akaondoka meno mawili, na yako mawili yataondolewa, mbaki nyote mapengo. Waljuruha qisas, hata majeraha pia na kisasi. Ulimkata kisu, jirah ni mudhiha au ni aljaiha au aljaifa pia wanaliita jeraha lenye kuingia ndani, umemchoma kwenye tumbo, kisu kikaingia, na wewe utachomwa. Umempiga panga kwenye kichwa mpaka mfupa wa kichwa kaonekana, na wewe utakatwa hivyo hivyo. Waljuruha qisas. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun la, atakayetoa sadaka akasamehe, hiyo ni kafara kwake. Bwana, mimi nimesamehe, kanipiga kichwa, nimengoka meno, basi nimemsamehe. Na hiyo ndio hukumu ya Allah. Na yoyote atakayehukumu pasi na hukumu ya Allah, hao wenye kufanya hivyo ni madhalim. Zikija sheria kwamba haki za binadamu itakuwaje, kwa nini auawe? Na ndio maana wakitaja nchi katika orodha ya nchi zenye amani, nchi zenye uadilifu na siasa bora, hawazitaji nchi za Kiislamu, kwa sababu nchi za Kiislamu zenye kusimamisha sheria, ukiua utauawa, hutafungwa jela miaka 5 au miaka 10 alafu uachiwe ukauwe tena, au kumpa ujasiri mtu kuua watu kwa sababu jua nitafungwa miaka 10 tu alafu basi. La, ukiua mtu utaletwa mbele ya hadhara za watu baada ya taratibu za sheria kukamilika na upelelezi na mahojiano mbalimbali, kisha utaletwa hadharani mahali kama stendi ya mabasi au sokoni. Sheria zitasomwa pale, watu wote wahudhurie. Atakuja mchinjaji na upanga, utakatwa upanga, hutapigwa sindano kwamba atanyongwa mpaka kufa alafu apigwe sindano tu. Panga. Anapigwa panga moja, kichwa kinaanguka huku na mwili unaanguka huku. Hii yote ni kuzuia ubadhirifu wa kuua nafsi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala analielezea tukio la kuiua nafsi kuwa ni tukio baya kabisa. Kuua nafsi moja ni kama kuua watu wote. Anasema Allah subhanahu, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Suratul Maida hiyo hiyo aya 32, kwamba mambo yalivyo, yeyote atakayeua nafsi moja tu au akafanya uharibifu katika nchi iliyopelekea mauaji, huyu ni sawasawa ni kwamba ameua watu wote. Na mwenye kuhuisha akailinda nafsi moja isiuawe, huyu ni sawasawa na aliyewahuisha watu wote. Haya ikaendelea, ina mwanzo na ina mwisho, lakini nimechukua maneno haya hapa katikati kuonyesha katika Uislamu kuwa jambo la kuua nafsi si jambo dogo, ni jambo kubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ufafanuzi wake na maelezo yake, ile siku alipohudhuria kwenye Hijjatul Wadaa, akawaongoza Waislamu kwenye ibada ya hija, ibada ya hija ambayo ilifanyika mwishoni mwa umri wake, ndio maana ikaitwa Hajjatul Wadaa. Alipowakusanya Waislamu aliwahutubia hutuba nzito yenye maana. Miongoni mwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyosema kwenye hutuba yake, akasema: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Alhadith. Fahamuni, ala inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, ni haramu juu yenu kuzivunja, haramu kuzimwaga damu, haramu kuzipora mali, haramu kuzivunja heshima za watu, kama ilivyokuwa uharamu wa mwezi wenu huu. Nafsi ni kitu kitukufu, mali ni kitu kitukufu, heshima ni kitu kitukufu. Vitu hivi vimetukuzwa na Uislamu kama ulivyotukuzwa mwezi huu wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu, katika mji wenu huu, mji wa Makka, katika siku yenu hii ni haramu, haifai kuvigusa vitu hivi. Ukivigusa vitu hivi utakuwa kwenye matatizo makubwa ndani ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulitilia mkazo jambo hilo alisema maneno kwamba innal malaikata latal'anu ahadakum idha ashara ila akhihi bihadidatin wa in kana akhahu li abihi wa ummihi. Al-Imam Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi hii kwa sanadi iliyo sahihi kwamba hakika malaika wanamlani mtu mmoja wenu atakapomuonyesha mwenzake silaha, akamuonyesha kwa ishara nitakupiga risasi, akatoa silaha, au akamuonyesha upanga, nitakuchinja mimi, au kamtolea kisu, akatoa ishara ya kwamba ataka kumdhuru. Malaika wanamlani mtu yule, wa in kana akhahu li abihi wa ummi, hata kama akiwa ni ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, kwa baba na mama. Suala la kutishiana silaha ni katika mambo mabaya kabisa katika Uislamu, na sheria ya Kiislamu imelikemea hilo. Sikwambii kuua, bali sheria ya Kiislamu imetuambia wazi kabisa katika hadithi sahihi, unapopita katika mikusanyiko ya watu kama sokoni na sehemu nyingine zenye mikusanyiko mikubwa ya watu, ficha silaha yako, usionyeshe upanga wako wala kisu chako wala bunduki yako, ifiche, kwa sababu haifai hata kutia hofu katika nyoyo za Waislamu na nyoyo za raia. Uislamu umetilia mkazo sana kuzilinda nafsi, na ndiyo maana lilipokuwa swala hili la kuidhuru nafsi au kuzitia hofu nafsi na kuharibu mali za watu na heshima zao, jambo hili lilipokuwa ni kubwa kwa mujibu wa mtazamo na sheria ya Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka hukumu nzito kwa wenye kufanya hayo.
Kwanza kwa huyu aliyemuua mwenzake kwa maksudi, sheria ya Kiislamu baada ya kumthibitisha muuaji, ndugu wa jamaa wa yule aliyeuawa wakilipeleka shitaka lao katika mahakama ya kadhi, kadhi atalipokea suala lile, ataliweka kwenye kitengo maalum kwa ajili ya upelelezi na kutafuta uthibitisho na ushahidi wa kwamba mlalamikiwa aliyetekeleza mauaji hayo ni mtu fulani au watu fulani wa kijiji fulani au kabila fulani. Wapelelezi wale wakishalithibitisha suala lile kwa ushahidi na kumtia nguvuni yule mlalamikiwa au mtuhumiwa, suala lile litarudi kwa kadhi likiwa lishachakatwa na kuwekewa utaratibu maalum. Kadhi atakaa meza moja na walalamikaji ambao ni warithi wa yule aliyeuawa, ndio sheria ya Kiislamu. Na ndio maana Allah akasema katika Qur'an, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Suratul Isra. Msiziue nafsi ambazo Allah ameshawaharamishia kuziua. Msiue watu bila ya hatia, na yoyote atakayeuawa kwa dhulma, sisi tumeweka mamlaka ya kulipiza kisasi kwa jamaa zake, warithi wake. Faqad ja'alna liwaliyihi sultana, tumeweka mamlaka kwa warithi wake. Bwana, ndugu yenu ameuawa na mtu fulani, tumechunguza, tumepeleleza, tumejiridhisha kwamba muuaji wa ndugu yenu ni mtu fulani, na kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu imethibitika kwamba huyu aliua kwa makusudi au genge hili liliua kwa makusudi, na kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu anayeua atauawa. Lakini pia tunawasikiliza nyinyi ndugu, mtapenda auawe kwa kulipizwa kisasi au mtasamehe? Kwa hiyo ndugu watakaa nao ni kama ni mtoto baba wa aliyeuawa, kama ni baba na watoto wake, watoto wake, kaka zake, ami zake, ndugu wa baba yake, baba wakubwa, baba wadogo, watakaa kwenye meza moja, watashauriana. Kama watoto bado wadogo, huyu mtuhumiwa ataendelea kukaa mahabusu mpaka watoto wakue. Utaambiwa baba yenu aliuawa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani na mtu fulani, na nyinyi mlikulelewa hali ya kuwa mayatima, mnasemaje? Tulipize kisasi? Mahakama inasubiri maelekezo kutoka kwa warithi. Watoto wote wakisema ndiyo, tieni saini hapa. Kisha jambo linapelekwa kwa mkuu wa nchi, atasema pitisha hukumu. Kitakuja kikosi maalumu kitamkata kichwa yule mtu. Wale wakikhtalifiana, watoto hawa wasema tuue, wengine wasema hapana, tumesamehe. Amesameheka huyo. Ila mtawala akisema hata kama fulani amesamehe, sisi twamuua, basi itachukuliwa hukumu ya mtawala. Kama kuna maslahi ya kufanya hivyo atamuua kwa taaziri, lakini ile hadi imeanguka kwao, kisasi kimeondoka. Kwa hiyo kuna taratibu zimewekwa na haifai watu kuparamia mambo haya, na jambo limewekwa katika serikali na mahakama ya kadhi na taratibu zake. Lakini Kiislamu aliyeua kwa makusudi atawajibishwa kwa kuuawa, ndio sheria imewekwa, na huko ni kuzilinda roho na nafsi za watu zisichezewe. Ni mmoja ameua kwa gari, amepita katikati ya barabara, pana watu wengi, akapita 120, akawapiga watu 20 30. Aiambii kwamba hii ni traffic case bwana. No, hapana. Ametaamadi kuua watu, atauawa. Amepita na bodaboda na spidi 100, Mahali pana watu wengi, pana watoto, akakusudia hasa kaua, sheria itasema na yeye auawe, ili wengine wasichezee roho za watu. Sheria ya Kiislamu iko makini kabisa katika kulinda haki za watu na roho zao. Masala ya kuchezea damu za watu kwenye Uislamu ni jambo lisilokubalika. Na ndiyo maana basi hata wale wanaofanya uasi katika nchi au vikundi vya kiharamia na ujambazi vinavyokaa kwenye barabara na mapori, misitu au baharini, vikakaa vikawateka watu na mali zao wakawaua, au wanaovamia kwenye nyumba za watu na au maduka yao au ofisi zao wakiwa wamejihami kwa silaha, wakataka kuchukua mali za watu kwa nguvu. Sheria ya Kiislamu katika sura hiyo hiyo, Suratul Maida, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka hukumu yao kali. Hawa hukumu yao iko tofauti, anasema innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna vingine, malipo ya wale ambao wanampiga vita Allah na mtume wake na wanafanya juhudi ya kufanya uharibifu katika nchi kwa kuwatia hofu walio na amani, wakaeneza uharibifu, wakaziua nafsi, wakawapora watu mali zao, malipo yao ni kuuawa vibaya vibaya. Hii ni tofauti sasa. Yule aliyeua kawaida atauawa kwa kukatwa kichwa. Huyu amevamia na silaha akaua akapora mali, atauawa vibaya vibaya. Ayuqattalu au yusallabu, au watasulubiwa, atatundikwa sokoni au kwenye mkusanyiko wa watu, patakitwa jimti refu pale, atagongwa misumari pale, atagongwa misumari pa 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 kwenye mikono, kwenye miguu, atatundikwa pale. Kaa hapo kwanza. Yuqtalu sabra, atauawa kidogo kidogo, asikie maumivu ya kile alichokifanya. Na wale wanaoona wakome, wasije wakajaribu kwamba yoyote atakayefanya jambo hili ikathibitika, yatamkuta yaliyomkuta bwana fulani. Au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, au miguu yao na mikono yao ikatwe kwa kupishana, akatwe mkono wa kulia na mguu wa kushoto kwenye kiganja hapo tap, na mguu wa kushoto kwenye kiungio hapo tap. Moja hiyo. Utarudia, akija mtaani ana mkono mmoja haupo na mwingine mguu haupo. Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, sio jela miaka 5 au 7 au 10, au jela miaka 30, akatwe viungo vyake kwa kupishana, kesho hafanyi tena. Na kama na wenzake walikuwa wanataka kujaribu kufanya hivyo hawatathubutu. Au yumfau min al-ardh, itegemea na makosa aliyofanya. Wanawazuoni wakazidadavua wakavibabadua hivi vipengele, kila mmoja akapewa hukumu yake. Au atatoweshwa kwenye nchi, uraiani aondolewe. Al-Imam Ibn Baz na wengineo katika wanawazuoni wanasema yuhbas, atafungwa jela, mweke jela akae huko aoze. Huyu ni muharibifu, anazitisha, anatisha roho za watu, anazitishia, anawatia watu hofu kwamba njia fulani bwana usipite bwana, kuna majambazi bwana, watu waogopa kupita kwa sababu yake yeye. Mahali pake aende jela, kama hakuiba wala hakuua, katisha tu jela. Kaiba atauawa vibaya vibaya, kaiba akaua atauawa, lakini kabla ya hapo atatundikwa na atakatwa viungo vyake kwa tofauti, kisha ndio auawe.
Na ataja haya ili kuonyesha kwamba dini yetu imelitilia mkazo suala la kuzilinda roho na nafsi za watu na mali zao na heshima zao. Na ndio maana haya mambo yote matano niliyoyataja, yakiwemo haya matatu, ukiangalia kwa umakini utaona sheria imeweka adhabu maalumu inayoitwa haddi. Kuna haddi ya mtu anayeritadi na yule anayeeneza uharibifu katika kuipotosha dini kwa kumkadhibisha Allah na mtume wake. Iko haddi ya mwenye kuua nafsi, adhabu maalum. Iko haddi ya mwenye kulewa na mlevi kwa sababu anataka kuharibu akili. Iko haddi ya zinaa na haddi ya liwat na haddi adhabu yani ya mwenye kusingizia uchafu watu wengine, fulani kadhaa akamtukana mtu fulani na akamtuhumu juu ya uzinifu au liwat, na hana ushahidi wa watu wanne, ipakaye kwa adhabu. Na wako katika watu walipigwa katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haya yote yaliyotajwa, na katika enzi za maswahaba kadhalika. Pia iko hadi na adhabu kwa mwenye kuharibu au kuiba mali za watu, ndio ikaitwa sheria ya kukatwa mkono mwizi, kwa sababu hizi ni katika ad-daruriyatul khams. Sheria imekuja kuzilinda mambo matano muhimu sana ambayo ni wajibu yalindwe. Na muda wa kuwa hujawahi kuwa nafsi kwa dhulma, una nafasi nzuri sana ya kuingia peponi. Lakini ikitokea umeua nafsi kwa dhulma, nafasi yako ya kuingia peponi ni ya matata ndogo sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yazalu ar-rajulu fi fushatin min dini ma lam yushrik billahi au yasfik daman haraman. Mtu ataendelea kuwa na nafasi na moyo wake kukunjuka katika jambo la dini yake muda wa kuwa hajashirikisha na muda wa kuwa hajawahi kumwaga damu ya haramu. Amepokea hadithi ya Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwenye hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Badruddin al-Aini anasema katika kauli yake, fi fushatin min dini ay fi sa'atin wa inshirahi sadri, huyu atakuwa bado katika nafasi wa kutekeleza a'mal na atakuwa na ukunjufu wa kifua kwa sababu hajatenda dhambi hii. Hapo nimekunjua maneno kwenye jambo la kuua nafsi na nikagusia kidogo katika uporaji wa mali. Ama katika swala la heshima za watu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelizungumzia sana jambo hili. Mimi nitataja matukio mawili au hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotuongoza kwenye suala la heshima za watu, na kwamba sisi Waislamu hatupaswi kuzivunja heshima hizo. Hadithi amepokea al-Imam Abu Daud na amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahihi Sunan Abi Daud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika al-Isra wal-Mi'raj, marra ala qaumin lahum adfarun min nuhasin yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari yake ya kuelekea mbinguni, ambayo ni maarufu kwa Waislamu kwamba iko siku Allah alimchukua mtume wake akampaisha mbinguni. Alitoka Maka kwa kipando maalum mpaka Baitul Maqdis huko Palestina, kisha akanyanyuliwa kutoka pale mpaka mbingu ya saba, mpaka katika Sidratul Muntaha, mpaka zaidi ya Sidratul Muntaha ndani ya usiku mmoja. Sasa katika pita pita yake aliwapitia watu, aliwaona wana makucha makubwa ya shaba, makucha yale ya shaba makali kabisa, yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, wakizikwangura kwa kucha hizo, wakwangua nyuso zao na vifua vyao, wakijikuna hivi nyama zinapukutika, makucha ni makali, wanawashwa Hawawezi kuvumilia kule kuwashwa, wanajikuna mpaka nyama zinabambuka katika nyuso na kwenye vifua. Hataweza kukutokea ukapata ukurutu au muwasho ukajikuna mpaka ukajikata, baadaye ndio unajua kwamba kumbe natoka damu hiyo. Sasa aliwapitia watu wana makucha ya shaba makali, wanajikuna kwenye nyuso zao na vifua vyao, wanazikwangura zile nyama zao. Faqala ya Jibril man haula, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, Jibril, hawa ni kina nani hawa? Hawa walivyo hivi ni adhabu hiyo. Hawa ni kina nani? Ni watu wa aina gani hawa? Akasema Jibril alayhi salatu wassalam, haula alladhina ya'kuluna luhuma an-nas wa yaqa'una fi a'radihim, hawa ndio wale watu ambao kazi yao kuwasengenya watu, mwenyewe hayupo wanaanza kumsema kwa jambo ambalo kweli analo, lakini mwenyewe akisemwa kwa hilo anakasirika, anachukia jambo analo kweli. Kama ni mwizi kweli ni mwizi, kama ni uongo kweli ni muongo, lakini wao wanakaa wanamsema fulani bana hivi na hivi na hivi na hivi, wanakula nyama yake, kwa sababu ndio tafsiri ya alghiba, kusengenya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyane baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoeleza nini alghiba, akasema dhikruka akhaka bima yakrahuhu, ni kule kumtaja ndugu yako kwa jambo analolichukia. Akaulizwa, je, kama jambo hilo analo? Akasema akiwa analo jambo hilo na sifa hiyo anayo, hapo utakuwa umemsengenya, na kama hana umemzulia. Dhambi nyingine tena hiyo kubwa zaidi kuliko hii ya kwanza. Sasa hawa kazi yao ni kuwasengenya watu, wayaqauna fi a'radhihim, na wanaingilia kuzivunja heshima zao, wanawavunjia watu heshima zao kwa kuzitaja aibu zao na kuzitangaza kasoro zao na kuwaonyesha watu madhaifu yao, kwamba huyu mnayemuona huyu msimuone hivi, huyu ana kadha kadha kadha, ukazionyesha aibu zake, ukataja mapungufu yake. Hili ni katika mambo mabaya kabisa yatakayosababisha mtu kupata adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana Waislamu kusitiriana. Akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu, katika aliyosema, waman satara mu'minan satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yoyote atakayemsitiri mu'min akaistiri aibu yake, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri aibu yake duniani na akhira, kwa sababu watu wote wana kasoro. Sasa wewe utaja mwenzako yako umeificha, ili yako isifichuke, basi sitiri aibu za wenzako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi iliyotangulia ameitaja Imam Muslim kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi nyingine Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara man aslama bilisanihi wa lam yufdi al-iman ila qalbi la tu'dhu al-muslimin wa la tu'ayyiruhum wa la tattabi'u awratihim, enyi kundi la wale waliosilimu kwa ndimi zao tu na imani ikawa haijaingia katika nyoyo, imani haijafika kwenye moyo wako, msiwaudhi Waislamu wala msiwatahayarize wala msifuatilie fuatilie aibu zao. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu man tatabba'a awrata akhihi almuslim, kwa sababu mambo yalivyo, yoyote atakayezifuatilia fuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, ataka kuzijua, tatabba'a Allahu aurata, na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atazifuatilia fuatilia aibu zake. Waman tatabba'a Allahu auratahu yufdhihuhu walau fi jawfi rahlihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mtu yoyote ambaye Allah atazifuatilia aibu zake, Allah atamfedhesha hata kama yuko ndani ya kibanda chake, katika kambi yake, katika nyumba yake, umejificha ndani huko, aibu zako zitakaa nje.
Kwa nini? Kwa sababu kazi yako wewe kufuatilia aibu za watu. Nini? Kwa nini tumekatazwa hili? Kwanza, kitabia ya binadamu hakuna asiyekuwa na kasoro. Huo ndio ubinadamu. Ila huyo mwanadamu awe maasumu kama mtume au awe malaika, lakini aso hili ana lile. Huyo ndo na huo ndo ubinadamu na ndio maana yake. Sasa ukitaka kujua kwamba ehe, huyu ana nini, huyu hanywi pombe, huyu huyu bangi huyu, utakuanza kufuatilia mambo yake ya ndani ili uyajue. Wacha nisafiri ndio huko huko kwao nkaulizie huyu yukoje huyu. Ukasafiri ukapanda SGR ukaenda huko, wanamfuatilia mtu fulani, wauliza habari za mtu fulani, wachunguza chunguza habari, wala sio askari, labda utaka kujua kwamba kaua au hajaua. Umbea tu, umbea tu, kupenda mambo ya udaku udaku tu, ili uonekane kwamba ni mtu wa nyeti. Ukitaka nyeti, nenda kwa mtu fulani. Nyeti hizo zitakuponza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akawazuia Waislamu wasiwaudhi Waislamu wenzao, wala wasiwatahayarize, wala wasifuatilie aibu zao, kwa sababu ukizifuatilia utazipata. Na pengine ukamfuatilia mtu kwenye aibu yake ambayo tayari kashafanya sulhu baina yake na Allah. Hivi alipokuwa mdogo huyu alikuwaje huyu? Alikuwa akojoa kitandani, alikuwa mwizi kweli kweli. Watoka kwenye mtandao. Kwanza huyu alipokuwa boarding alikuwa aiba nyama, awaibie wenzake. Boarding miaka 25 iliyopita. Wataka kuzileta leo kwenye mitandao kuonyesha kwamba wewe wamjua sana. Allah atakufedhesha tu, kama sio duniani, akhira, ala ruusi alkhalaiq. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu ikalikataza hilo. Mnanielewa? Ni mamoja, ni mwanamme au mwanamke, ni mdogo au mkubwa, ni raia au mtawala, kwa sababu ndani yake kunapatikana kuvunja heshima za watu, jambo ambalo Uislamu umelikataza. Watu wasivunjiane heshima zao. Lakini wengi katika sisi hapa tuliokusanyika tumefeli katika jambo hilo, tumefeli kabisa, na wala hatuna hofu na mambo hayo. Na hii mitandao na hizi simu na hii neema ya mawasiliano Allah aliyotupa sisi, tunaikufuru neema hii kwa kuitumia vibaya. Zaidi ya 90% ya watu wenye kumiliki smartphone hawazitendei haki. Kama hataangalia maasiya, atasoma maasiya, atasikiliza maasiya, ataeneza maasiya, na bali na ukafiri pengine. Ukiangalia mchango wake kupitia hiyo smartphone yake katika kuieneza dawa na kueneza Uislamu na kuutetea Uislamu, haufiki 2% pengine. Simu yake kwa wakati mwingi yeye kama hakuangalia mambo ya haramu au hakusikiliza mambo ya haramu, basi ataandika mambo ya haramu, ataeneza mambo ya haramu. Lakini ulieneza ujumbe kupitia hiyo Instagram yako kwa kiasi gani? Dini uliitetea kwa kiasi gani? Mbona dini yatukanwa kwenye mitandao, wewe uko wapi? Hiyo Facebook yako yaeneza dini kiasi gani na kutetea dini kiasi gani na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi gani? Mbona yachafuliwa? Hiyo Twitter yako, hiyo X, wewe waitumia kueneza haki kwa kiasi gani? Mbona huko dini yatukanwa na wewe uko kimya? Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Wallahi, kisha mtaulizwa kuhusu neema zote. Miongoni mwa neema hizo ni hii neema ya tawasul, mawasiliano haya. Sasa tunatumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kueneza mambo mabaya, Kushajiisha umwagaji wa damu ima au kushajiisha wizi au kushajiisha mambo ya maasi au kushajiisha uvunjwaji wa heshima na kuwaunga mkono mambo hayo. Wako wapi vijana wa Kiislamu leo? Maelfu kwa mamilioni waliopo katika nchi hii wenye kumiliki smartphone na wakaweza kuzitumia. Mbona hawatumii smartphone zao katika kuitetea dini na misingi ya Uislamu ambayo imekitwa imara kabisa katika kulinda damu za watu, mali za watu na heshima za watu? Wako wapi leo? Nazungumza na nyinyi. Mbona hatuoni michango hii? Mbona hamuitetei haki? Vijana kwa wazee, wanawake kwa wanaume. Mtu kutwa yuko na simu yake mpaka afanya makengeza, mpaka macho yafa, yeye na simu tu, lakini hatetei haki, bali ndio kwanza na yeye achangia katika batili. Katika watu watakaoingia motoni na watajuta kuwa wako motoni, wakiulizwa watasema kunna nakhudhu ma'al khaidhin, sisi tumeingia motoni kwa sababu tulikuwa tukitumbukia kwenye batili na maneno mabaya pamoja na wenye kutumbukia katika shimo hilo. Mtu kaposti jambo baya lenye kuhatarisha usalama wa nchi, amani ya watu, ameposti jambo baya lenye kuhatarisha na kuvunja heshima ya watu, yeye yuko pale na atalieneza na atalifikisha mtaani kwa watu wasiokuwa na smartphone, wasiokuwa katika mitandao hiyo, au atalieneza katika majumuati zake na magrupu yake ili watu washare na yeye zaidi. Na wewe utaingia pamoja na wenye kuingia. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Kwa nini nyinyi mko kwenye moto wa Sakar? Jambo gani limewaingiza hapa kwenye moto huu? Watasema sisi hatukuwa ni wenye kuswali. Wasioswali wataingia hapo. Sisi tulikuwa hatulishi maskini, twawacheka maskini, wataingia kwenye kundi hilo. Kundi jingine ni wale waliokuwa wanaingia katika batil pamoja na wenye kuingia. Ndio maana nikatanguliza maneno haya tufahamu kwamba Uislamu una mipaka yake na misingi yake, na sisi Waislamu tumewekewa utaratibu, na Waislamu wakisomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku zote Waislamu wanapata unyenyekevu katika nyoyo zao na wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio sifa yao. Allah anaeleza innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah Subhanahu anasema hakika hapana vingine, sifa za waumini wa kweli ni wale ambao pindi Allah akitajwa, muogope Allah, mche Allah, mtii Allah, nyoyo zao zinapata hofu kwa sababu zinajua ukubwa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajilat qulubuhum. Na wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, zikisomwa kwa wao aya zake Allah, zadatuhum imana, zinawazidishia wao iman, wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanategemea kwa Mola wao tu na si kwa mwingine. Hizo ni katika sifa za waumini. Aya ngapi nimezisoma hapa? Maneno mangapi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nimeyanukuu kuyaleta kwenu? Kwa hiyo sisi katika sifa zetu ni kufuata mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuifuata Qur'an, na ndiyo muongozo wetu. Hakuna mtu yoyote anaweza kututoa katika muongozo huo, kwa sababu sisi dini kwetu ndio kitu cha kwanza. Uislamu kwetu una thamani kuliko roho zetu, kuliko nafsi zetu, kuliko mali zetu, kuliko baba zetu na watoto wetu. Uislamu ndio kitu chenye thamani kubwa, na hilo liko kwa waumini.
Wako tayari kuzitanguliza nafsi zao, zitoke roho zao zitoke, wafe kwa ajili ya Uislamu. Hivyo ndivyo walivyo Waislamu, wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni lazima tuyajue na sisi tuyaeneze, tuyafanyie kazi. Hairuhusiwi kumwaga damu za watu, hata kama huyo unayemuona kwamba wataka kumuua kwamba si Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man qatala muahada lam yarih raihata aljanna, yoyote atakayemuua kafiri, kisema kafiri asiyekuwa Muislamu, awe ni Myahudi, awe ni Mkristo, awe mpagani katika majusi na wale washirikina wengine wenye kuabudu mizimu, lakini ameishi katika nchi ya Kiislamu au anaishi na Waislamu kwa amani, ukatokea wewe ukasimama ukamuua, hutainusa harufu ya pepo. Al-Imam Al-Hafidh bin Hajar katika kuifafanua hadithi hii kwenye Fathul Bari akasema, wal muradu bihi man lahu ahdun ma'al muslimin sawa'un kana bi'aqdi jizya au hudnatin min sultanin au amanin min muslimin. Huyo anayetajwa hapo ni yule ambaye ana mkataba na Waislamu, ni mamoja amefunga mkataba huo kwa mkataba wa kulipa kodi, kwa sababu katika nchi za Kiislamu pia huwakaribisha wasiokuwa Waislamu wakienda katika nchi zao, kama vile madaktari, mainjinia, wafanya biashara. Mtu akatoka nchi moja akaenda nchi nyingine ya Kiislamu kwa lengo la kufanya biashara au kutembea, akapewa visa, akapewa igama, yani akapewa permit, kibali maalumu, tayari ule ni mkataba. Au ni nchi na mji umetawaliwa uko chini ya dola ya Kiislamu kwa mkataba kwamba watu wake walipe kodi kwenye nchi ya Kiislamu na nchi ya Kiislamu itawalinda. Au amepewa amani na Muislamu tu, Muislamu amemualika na rafiki yake Muislamu yuko kwenye nchi ya Kiislamu, njoo bwana nakupa mwaliko wewe. Yule ataingia katika nchi ya Kiislamu na wewe hutaruhusiwa kumgusa yule. Au ni mtu mwaishi naye katika nchi zenu, mna mchanganyiko wa Waislamu na Wakristo au wasiokuwa hao, mwaishi kwa amani, mmekuwa majirani, mmekuwa kadha, mafanya kazi pamoja. Ni lazima amani ile ichungwe na haitaruhusiwa kuivunja wala kumuua mtu yule bila ya haki. Na ukifanya hivyo hutainusa harufu ya pepo. Kwa hiyo wale wanaoubambikia Uislamu wakauchafua wakasema kwamba Uislamu ni dini ya kigaidi, ya kuuaua, ya kuchinja chinja, hawasemi haki. Wanataka kuhukumu Uislamu kwa vitendo vya Waislamu. Ni kama kusema Uislamu dini ya uchawi kwa sababu kuna Waislamu wanaofanya uchawi. Waislamu walevi eti kwa sababu kuna Muislamu alewa. Uislamu ni dini kadha kwa sababu kuna Waislamu. La, si hivyo. Vitendo vya watu binafsi havihesabiki kuwa ndio Uislamu. Uislamu unaeleza hivi, wale wanaeleza vile. Makosa yao wao wenyewe, ima kwa kuwa hawaujui Uislamu au wanatumikia agenda za watu wengine kwa maslahi ya kilimwengu. Nitasimama hapa ili hii iwe ndio sehemu ya kwanza ya ujumbe wetu, na ninaamini kwamba hapa mmenielewa. Kama mmenielewa kwenye kipengele hiki, basi mtanielewa kwenye kipengele cha pili katika muhadhara wa pili baada ya maghrib. Na kama sasa hamjanielewa, basi kuna hatari kubwa ya kutokunielewa katika muhadhara wa pili. Kuna mtu yeyote ana matatizo ya kuelewa? Labda ana ufahamu mzito kwamba haya yote tuliyoeleza haya bado hayajamuingia, tumtundikie drip hapa kidogo na apigwe ruqya. Nadhani tumeelewana, eh? Alafu turudi kwenye muhadhara. Sasa hivi ni amma ba'd, mukaddima wewe. Kwa hiyo amma ba'd. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.